Bwana, leo tumekutana na dada Mwanaidi kiungo mkata shombo. Tuzungumze naye dada yetu huyu kuhusiana na mambo ya kimichezo ambayo sasa hivi yanaendelea sana. Kikubwa zaidi ni draw bwana ya kombe la Azam Sports Federation imepangwa leo, lakini pia kikubwa cha Msimbazi Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, tutagusia katika ingo hizo. Dada, habari yako?
Salama, kwema.
Safi, mambo vipi?
Mambo poa. Kuhojiwa si mchezo. Maana tumezoea kuhoji, sasa hii ni kuhojiwa. Niambie.
Safi bwana. Dada, kitu kikubwa zaidi ambacho tuanzie ni Simba vile ambavyo anafanya sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa, ukiwa kama mmoja kati ya mwanadada ambaye unafanya vizuri sasa hivi kwenye Sports Tanzania. Dada yetu, kwa upande wako na mafanikio ya Simba haya kwenye michuano ya kimataifa na kwenye kundi lake, unaionaje Simba?
Well, ni kitu kikubwa na kizuri pia ambacho Simba wamefanya. Tukijaribu kuangalia hatua ambayo wapo, kile kitu ambacho kule ambako wametoka ni hatua kubwa sana. Tulikuwa tuna wawakilishi wengi lakini wote wakatoka, amebakia Simba peke yake. Utaweza kuona kwamba sio jambo dogo, unajua eh? Timu zikiwa nne alafu zikaondoshwa zote akabakia Simba peke yake, ni hatua kubwa. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tukitoa sasa zile timu zetu ambazo tunazipenda sana ambacho wamekifanya, na hata tumeona wamepata nafasi ya kuongoza kundi katika upande huo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kikubwa tu Watanzania tuendelee kuomba dua, kwa sababu unajua timu inapobakia moja katika mashindano kama haya ni muda mzuri wa kuweza kuisupport, kwa sababu ndio yuko pale kwa nembo ya Tanzania. Yeah.
Ukiangalia kwenye kundi Simba kama nilivyozungumza anaongoza, lakini timu ambayo ilishinda nyumbani kwake mabao 5 imeenda kupigwa bao 3 ugenini pale Ivory Coast. Hii kundi unaweza ukalitabiri vipi vipi ukiliangalia, sababu wachambuzi kama nyie ambao mnaweza mkaona kabisa timu hizi na hizi zina nafasi kubwa sana ya kuweza kuvuka hatua inayofuata. Kwa kundi hili unaiona ipi na ipi ambayo inaweza ikavuka hatua ya robo finali?
Mimi nisiwe mchoyo, lakini bado nitabase kwa upande wa Tanzania. Bado naiona Simba ina nafasi kubwa sana ya kuweza kusalia katika ile kundi na kusonga hatua inayofuata. Kwanza tunaona jinsi ambavyo timu inapambana, inacheza kwa tamaa ya mafanikio ya kufika mbali. Kwa hiyo tupende vya kwetu, tusipende tu kupendelea za nje, lakini pia tunaona Simba ni timu ambayo inajituma sana ikiwa uwanjani. Haijalishi kwamba huko nyuma ilifanya makosa gani mpaka kurudi huku katika kombe la shirikisho, lakini bado tuipe nafasi Simba na tuwape moyo pia, kwa sababu sisi ndo tunakuwa kioo cha kuwazungumza, cha kuzizungumza hizi timu. Tunapozungumza positive zaidi, pia hata ile energy ya kuweza
Safari ya Morocco naye yupo huko. Unahisi Chama atakuwa amepelekwa kule kama mtu ambaye atakuwa anatoa mbinu sasa kwa mechi ambayo inafuata Simba dhidi ya Berkane?
Chama ni mchezaji mkubwa, alitoka akarudi, lakini utaweza kuona ana nafasi kubwa sana katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa, ana uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo kuwepo pale katika kikosi, hata kama hachezi, kwa sababu tunajua kanuni jinsi ambavyo zinasema, hata kama hachezi bado anaongeza ule ushawishi wake, anawapa moyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kizuri pia. So sioni ajabu Simba kumchukua hata kama hatatumika, lakini anakuwepo pale kama legendari ambaye amecheza michuano ya kimataifa mengi, lakini pia kwa ajili ya kuwapa moyo wachezaji, kwa ajili ya kujituma zaidi.
Naona baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Chama atakuwa mmoja kati kama kocha ambaye atakuwa yuko nyuma ya nani, anatoa mbinu za klabu ambayo alikuwa akitumikia zamani, hii ambayo tunaenda kukutana nayo.
Yote inaweza.
Mechi za ligi sasa tugusie hapa. Watu walikuwa wakisema Simba anashinda kimichongo, lakini tunaona kimataifa anafanya vizuri. Ukiangalia kwa upande wako ile michongo unaiona sasa hivi huko kimataifa ambayo ilikuwa inasemekana Simba matokeo yake hivi vile, ilikuwa inasemekana sana hivyo.
Mimi kitu ambacho nakiona katika upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, naona timu ambazo zinahitaji mafanikio, naona tamaa ya wachezaji, naona tamaa ya vilabu kuweza kuwania. Kwanza kuna nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hawa walikuwaga ni Giants zamani, alikuwepo Simba pale, alikuwepo Yanga, lakini Azam. Sasa hivi ni tofauti, tangu mdhamini ameingia Azam pale, ameweka hela na kubebwa, sijui siaminiki sana huko, japokuwa lisemwalo lipo.
Lisemwalo lipo.
Yeah.
Lakini moja kati ya kitu ambacho watu pia wanakizungumzia ni Yanga kulalamikia sana waamuzi. Hii kwa upande wangu nadhani labda Yanga ana pressure kuona matokeo ya Simba ambayo wamekuwa akiyapata kwenye ligi, mechi za mwishoni ambazo wamezipata hapa matokeo mazuri. Unahisi ana pressure kuona mtani wake anakuja sasa kwa nguvu, labda anaogopa kuhofia ile labda atakuja kumpita na kuja kuchukua ubingwa?
Unajua mtu akiwa analalamika anatakiwa umwache alalamike, Ye perception yake kama Yanga anaona ana labda kuna hizo hujuma labda, lakini pia kumbuka hata Simba hapo kipindi cha nyuma mwenyekiti naye alizungumza. Tukirudi upande wa, lakini mpira uchezwe.
Tumalizie, tutoke kwenye ligi tuje kwenye kombe la Azam Sports Federation. Draw imetoka leo, Simba na Pamba, Yanga anakutana na Geita Gold. Lakini maneno yamekuwa mengi sana baada ya Simba kupangwa na Pamba, Yanga kupangwa na ligi timu ambayo inacheza ligi kuu. Wasema kama kuna baadhi ya michongo imefanyika tena, Simba kama anapata mtelezo hivi.
Hapana, unajua tatizo ni kwamba watu wanazidharau sana hizi timu zingine. Sijui ni kwa sababu gani, lakini mkumbuke kwamba kuna timu ambazo zilikuwepo katika hii michuano zikawatoa nishai timu kubwa. Hata zungumza hiyo ni kawaida yao na hauwezi kuwazuia kuzungumza. Kikubwa tu ni kufocus kwa hizi timu zingine, kwa sababu unajua tukiwa tunaongea sana tutakuwa tunaziongelea Simba, tunaongelea Yanga, tunaongelea Yanga, tunaongelea Simba. Vipi kwa hizi timu za chini ambazo na zenyewe pia zinapambana angalau kusogea hapo juu? Kwa hiyo watu wakiwa wanalalamika, acha waongee. Hawa wamepata access ya kuzungumza, hawa ambao hawajazungumza tunaweka kwenye kundi gani? Kwa hiyo haya malalamiko hayataisha kwa sababu waamuzi wanaochezesha ni wale wale. Tumeona juzi wamefanyiwa semina, bado errors nyingine zike. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Unaweza kusema kwamba ni hujuma kuja kushangaa Yanga anamduaza mtu pale. Unaona? Au unaweza kusema ni hujuma Pamba akamduaza mtu. Kwa lote inawezekana. Mwisho wa siku ni mashindano. Kumbuka hata hizi timu zinataka zenyewe kuonekana. Hawa wachezaji pia wanataka kuonekana wawepo pale juu. Sidhani kama mtu atakubali kununulika kirahisi wakati ile ndo nafasi yake yeye kama mchezaji ama kama timu kujiuza. Yeah.
Double ukiangalia mambo ambavyo yanaenda kwenye kombe la FA, kwenye ligi na maneno yote ambayo anasema, unahisi ubingwa mwaka huu utakuja kuwa ubingwa wa mengi kupitia upande wa pili ama vipi? Kwa mnavyoona ligi na kombe la FA vile ambavyo inaenda, kombe la Azam.
Kutabiri ni kitu kigumu, lakini kwa sasa hivi acha kwanza mpira uchezwe.
Endapo akichukua Simba maneno unahisi yatakuwa mengi zaidi ama vipi?
Endapo akichukua Simba hewala, endapo akichukua Yanga hewala, endapo akichukua Pamba hewala pia. Kwa hiyo acha tu mpira uchezwe.
Watu wanakuambia Simba ametambulisha kumtangaza Adebayo jana baada ya mechi, yaani dokezo, lakini Yanga leo amezindua nyimbo ya Marioo.
Patamu hapo. Lakini mpira uchezwe.
Tumalizie, tutoke kwenye ligi tuje kwenye kombe la Azam Sports Federation. Draw imetoka leo, Simba na Pamba, Yanga anakutana na Geita Gold. Lakini maneno yamekuwa mengi sana baada ya Simba kupangwa na Pamba, Yanga kupangwa na ligi timu ambayo inacheza ligi kuu. Wasema kama kuna baadhi ya michongo imefanyika tena, Simba kama anapata mtelezo hivi.
Hapana, unajua tatizo ni kwamba watu wanazidharau sana hizi timu zingine. Sijui ni kwa sababu gani, lakini mkumbuke kwamba kuna timu ambazo zilikuwepo katika hii michuano zikawatoa nishai timu kubwa. Hata